Na juhudi hii nimeiona mimi mwenyewe. Nimepata fursa ya kutembelea matawi mawili, lile la Jang'ombe na hili hapa ambalo tumekuja hapa Kidongo Chekundu. Lakini pia nimepewa taarifa ya matawi mengine yaliyobaki. Kwa hakika chama chetu kimeelekeza tujenge matawi yanayofanana na chama chetu, matawi yenye hadhi. Na Jang'ombe kwa hakika mmenionyesha matawi ambayo tukimalizia matawi hayo tutakuwa tumesadifu ile azma ya makamu mwenyekiti na mwenyekiti wetu wa chama. Hongereni sana Jang'ombe. Na mie naamini matawi haya yakimalizika, shughuli mbalimbali za kijamii tutaweza kufanya kwenye matawi yetu. Sasa hatuta tena kukodi ukumbi eneo jingine, tutafanya kwenye matawi yetu shughuli mbalimbali za kijamii. CCM oye! Juhudi hii inaonesha ni mashirikiano makubwa yaliyopo baina ya viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hili. Ni mfano wa kuigwa. Nimetembea majimbo 17 na hili la 18. Jang'ombe mnaendelea kufanya vizuri kama majimbo mengine niliyopita. Sasa kwa sababu wenzangu wamesema mengi, mimi naomba mniruhusu niseme mambo matatu tu, na nitasema kwa ufupi sana. La kwanza, niendelee kusisitiza sana, lazima wanajang'ombe tuendelee kutunza umoja wetu, mshikamano wetu, ushirikiano wetu, upendo wetu tulionao. Mapenzi haya tulionayo na umoja huu ndio unatufanya mkutano huu tumefanya asubuhi mpaka sasa hivi saa 6 mchana bado mpo na wengine wamekaa kwenye jua, lakini kwa sababu ya mapenzi ya chama chao. Kwa hakika hili ni jambo la kuigwa sana. Hongereni sana. Kama ingekuwa hakuna upendo asingekaa mtu. Nani unamweka mtu kwenye jua masaa mawili, masaa matatu? Kwa kweli Mungu atakulipeni, na hii ndiyo kukitumikia Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa sababu umoja na mshikamano Jang'ombe upo. Niwaombe sana kabisa. Tunakwenda mwaka 2025 penye uhai, tutakuwa na uchaguzi mkuu. Sasa sisi kazi yetu ni moja tu. Kila siku zikienda tunaendelea kuimarisha, tunavuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Leo hapa tumeambiwa na tumepokea baadhi, jumla yao ni wanachama 543. Hii ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi tunayoitaka. CCM oye! Ndugu zangu wanajang'ombe, mtaji wa chama cha siasa ni watu, si vinginevyo. Mtaji wa chama cha siasa ni watu. Vijana hawa 543 ambao wamehamasika na sera zetu, wamehamasika na ilani yetu, wamehamasika na viongozi wetu wanavyoitekeleza ilani, ndio maana wamekuwa radhi kuja leo. Tumewakabidhi kadi kwa niaba yao, lakini naamini Jang'ombe kwa kazi inayofanywa watakuja na wengine zaidi ya hao 543. Niwaombe tuendelee kuifanya kazi hii katika ngazi zote, na tuendelee kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayependa amani na utulivu wa nchi hii na anayependa maendeleo, huyo atakuja Chama cha Mapinduzi. Wale wengine waliona mambo yao waache tu wakae huko, mwisho wao watakuja nyumbani, na mlango huu uko wazi, na tunawaambia nyumbani kumenoga, tunawakaribisha. Hapa ndio pahala salama kwa nchi yetu ya Tanzania, kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndio chama ambacho kwa Kiingereza wanasema kita fulfill, yani kitafikia yale mahitaji ya wananchi, kwa sababu wananchi wanahitaji maendeleo. Nani leo Zanzibar anasema hakuna maendeleo? Nani haoni miradi mikubwa ambayo inafanywa na serikali zetu? CCM oye! Kwa hiyo hao wengine waacheni tu, watafika pahala watajua kuna vitu hawavijui. Tuendelee kuwapa elimu, tusigombane nao, tuendelee kuhamasisha, watakuja kwenye Chama cha Mapinduzi, chama salama kabisa, chama chenye raha kila wakati, chama ambacho kina uhakika biidhnillahi kwa ushindi kila inapoingia wakati wa uchaguzi. CCM oye! Hilo lilikuwa jambo langu la kwanza. Lakini jambo la pili, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tuna vijana wetu ambao wamefikia umri wa miaka 18 ambao bado hawajapata vitambulisho vya Mzanzibari. Tunaomba sana kupitia matawi yetu tuhamasishaneni, twende tukajiandikishe tupate vitambulisho vya Mzanzibari kwa madhumuni ya kuwa navyo kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lakini moja kati ya shughuli hizo, ikifika wakati wa kura, kama huna kitambulisho hutaweza kupiga kura. Kwa hiyo wale vijana ambao bado hawajakamilisha zoezi hili, viongozi wetu wa matawi, mwenyekiti wa jimbo na timu yako, kamati ya siasa, simamieni tuhakikishe kila kijana aliyetimia umri anapata kitambulisho. Na vitambulisho hivi vitasaidia kwenye maeneo mbalimbali. Sasa hivi kila unapokwenda unaambiwa lete kitambulisho cha Mzanzibari. Hii ni haki yake ya msingi mtu yoyote. Kwa hiyo tunawaomba vijana wote waende kujiandikisha ili muda ukifika wawe na haki ya kuwachagua viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, na wawe na haki ya kutimiza haki yao ya kikatiba, haki yao ya msingi ya kuchagua pale ambapo patastahiki kuchaguliwa muda utakapofika. Lakini jambo la tatu na la mwisho kwa leo, ndugu zangu viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Jang'ombe, naomba sana tuunge mkono juhudi za serikali zetu, tuunge mkono juhudi za viongozi wetu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa awamu ya 6 wa Tanzania, kwa namna njema ambavyo anaiongoza nchi hii, lakini anafanya mambo makubwa kwa ajili ya Watanzania. Wako ambao wanapiga kelele kwa maslahi yao binafsi, lakini Dr. Samia anaupiga mwingi na hakuna namna. Dr. Samia anafanya kazi kubwa. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? CCM oye! Dr. Samia oye! Lakini pia tumuunge mkono sana makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Ndugu zangu wana Jang'ombe, mwakilishi wetu hapa amesimama ameeleza, pamoja na mheshimiwa mbunge wamepata fursa, wameeleza namna ya miradi ya maendeleo ambayo imefanywa ndani ya jimbo la Jang'ombe. Niwahakikishie miradi hii ile ambayo imekamilika inaendelea kutumika, ile ambayo haijakamilika tutaikamilisha, tuhakikishe Jang'ombe inaendelea kupata huduma za wananchi katika nyanja zote. Na mimi niseme Dr. Hussein Mwinyi anaendelea kufanya kazi kubwa ya ajabu, na ndio maana hawa watu wanapiga kelele kwa hofu yao. Unajua ndugu zangu Wanajang'ombe, saa nyingine unaangalia kivuli, hasa ikifika alasiri, kile kivuli chako unaweza ukakiona kikubwa kuliko wewe mwenyewe, inakutisha. Wasiogope. Tulipoamua kumchagua Dr. Mwinyi, tulijua tumechagua kiongozi mahiri mwenye uwezo mkubwa na ataifikisha Zanzibar pahala ambapo tumekusudia. Nani kama Dr. Mwinyi? Hivyo kuna mtu ana doubt na utekelezaji wa ilani kwa Dr. Mwinyi? Kuna mtu ana doubt na utekelezaji wa ilani wa Dr. Samia? Kila mmoja amefanya kazi kubwa, yako maeneo ameshakamilisha ilani kabla ya muda haijafika. Ndugu zangu Wanajang'ombe, zimeletwa changamoto hapa na Mheshimiwa mbunge, na mimi nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge yale maeneo yote ya barabara za ndani ambayo hayakuwekwa kwenye ule mpango tunayachukua, tunaenda kukaa na waziri wa ujenzi na mawasiliano, tutampa hayo maeneo, tutatafuta namna hizo barabara tuzijenge ziwe salama. Sitaki nitaje moja moja, nimesema yote, tutaifanya hivyo. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Ndugu zangu, rais wetu ametuelekeza Tuhakikishe tunakamilisha ujenzi wa barabara za ndani zote. Hiyo ndo kauli yake. Changamoto tulionayo, tunachelewa, kila mtu anataka tuanze ile ya kwake. Lakini nikwambie Mheshimiwa mbunge na ndugu wanachama, kwa sababu ziko barabara ambazo hazikuingia kwenye ule mpango wa kilomita 275.9, lakini pia haziko kwenye ule mpango wa barabara ya mjini kilomita 100.9. Hizi tutatafuta utaratibu mwingine tuone kazi hii inafanyika, na wananchi wa Jang'ombe tunataka wakitoka wakipita maeneo yao wawe wanafurahi kabisa, wanatembea kwa miguu wakitaka wenyewe bila ya kuwa na mavumbi na bila kuwa na maeneo mengine, wasipate shida. Jang'ombe oye! Hilo tutalifanya. Lakini na lile eneo ambalo umesema kwenye mradi wa maji wa JICA tutalifanyia kazi. Tutalichukua, tutapeleka kwenye mamlaka zinazohusika, tuone vipi tunaweza kulifanikisha na eneo lile la Ziwani na maeneo mengine waweze kupata huduma ya maji. Ndugu zangu Wanajang'ombe, niwahakikishie kwa kweli kazi ambayo inaendelea kufanywa na chama chetu ni kazi kubwa. Na chama hichi nadhani kinaendelea kujithibitisha duniani kwamba hichi ni chama kikubwa, mambo yake ni makubwa, na kwa hakika hata ikifika hiyo 2025 naamini hata wale waangalizi tulikuwa watu wanashangaa sisi tunafanya, jamani, hii mikutano hii, nasisitiza hii mikutano ni ya jimbo, sio ya mikoa wala wilaya. Hii mikutano, huu ni mkutano wa jimbo. Sasa wao kama vidume wafanye mkutano wa jimbo waone umma huu. CCM oye! Wafanye wao mkutano wa jimbo alafu waone umma huu kama Wajang'ombe. Sasa niwaambie, hii ni ishara na hii ni sauti tosha ya kusema kwamba Zanzibar CCM inapendwa sana. Zanzibar Dr. Mwinyi tunampenda sana. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia tunampenda sana. Na hawa tunasema ikifika 2025 Mama Samia mitano tena, Dr. Mwinyi mitano. Naomba tunyanyue mikono tunaothibitisha hilo, mitano tena kwa Mama Samia, mitano tena kwa Dr. Mwinyi. CCM oye! Watatuweza kweli hapo? Wanapitia wapi sasa? Milango yote imefungwa, huna mlango wa kutokea. CCM ushindi lazima. Ile ibara ya 5(1) ndo hii. Huwa hatutanii, tunasema kwa sababu ya vitu ambavyo vipo kabisa. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru Wanajang'ombe kwa kazi kubwa. Nimshukuru sana sana Mheshimiwa Mwakilishi, Mheshimiwa Mbunge na waheshimiwa madiwani. Hawa watu wanafanya kazi kubwa sana ndani ya jimbo hili. Kwa hakika tumeona kila tunapokwenda unasikia Gulamu, Ali Kingi na madiwani wake. Na mimi nasema hawa wanatosha, tuwape sapoti waendelee na uongozi wao. Hawa wanarudia tena, hawa wanatosha, tuwape sapoti waendelee na uongozi wao. Ikifika 2025 Wanajang'ombe mtaamua wenyewe. Lakini sasa hawa watu wanafanya kazi kubwa sana. Na mimi nataka nimwahidi Mheshimiwa Mbunge, maeneo yote ambayo tumepita, mimi sikutoa ahadi, lakini niko tayari. Kaeni muone na mimi kwangu mje muone na mimi nitasaidia vipi kuhakikisha tunaimarisha Jang'ombe. Huwezi kukuta juhudi ambazo zinafanywa na viongozi kama hawa. Huwezi kukuta juhudi hizo ukaondoka tu kimya kimya. Lazima usapoti hizi juhudi. Haya mambo ni makubwa. Umemsikia mbunge hapa, kwenye ujenzi wa jimbo ameshaweka milioni 50 za kuanzia. Kwenye tawi hili nimeambiwa ameweka milioni 30. CCM oye! Na lile tawi la kwanza kule ameweka fedha nyingi, yeye pamoja na mheshimiwa mwakilishi na madiwani. Sasa hapo unaachaje shukurani? Binadamu la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Ukiwa hukumshukuru binadamu mwenzako, hata Mungu hutamshukuru. CCM oye! Hawa vijana wanafanya kazi. Na bahati njema mi wote ndugu zangu, mimi Ali Kingi namjua vizuri sana. Kabla hajaingia huko kwenye siasa. Huyu alikuwa hodari huko alikotoka pia hodari. Tumeelewana eh? Huko alikotoka pia.
Gulamu namjua vizuri sana, ni mdogo wangu kabisa, hodari. Lakini nyewe mmepata bahati, mmepata madiwani pia mahodari wachapa kazi. Sasa Jang'ombe mnataka nini Jang'ombe? Halafu kazi hiyo inafanywa vizuri, na huku kiboko yao Dr. Mwinyi naye anatandika kila kitu kizuri. Gorofa ziko Jang'ombe. Nilishatembelea mara nyingi shule ile kabla haijafunguliwa ya Kidongo Chekundu. Na hapo tunajenga tena gorofa. Mnataka nini Jang'ombe? CCM oye! Jang'ombe tunachotaka mchape kazi. Na vijana wa Jang'ombe wa Chama cha Mapinduzi, tunakuhakikisheni zile fursa zikitokea, hiyo kazi kwenu. Sisi tunafanya na nyinyi. CCM oye! Ninaamini kina mama hapa leo wako wengi sana. Na kina mama ukiwakabidhi kazi, hiyo kazi haiharibiki. Kina mama oye! Mara hii tunasema hivi, ikifika 2025 wakati wa kumchagua Dr. Mwinyi na Dr. Samia, kitanda kwa kitanda. Na kile kitanda, maana viko vitanda sasa hivi mna utamaduni. Kina mwenyekiti wangu, mwenyekiti Yusuf, mnalala 6 kwa 6. Hiyo tutaweka maalum 3 kwa 3. CCM oye! Maana 6 kwa 6 anaweza akakukimbia kidogo hivi. Lakini 3 kwa 3 akigeuka huku CCM, akigeuka huku kura kwa CCM. CCM oye! Kina mama oye! Naamini kwamba 2025 tutakwenda kufanya kazi kubwa zaidi ya 2020. Na Jang'ombe wanasema hawapoi wala hawatoi. Wanasema hawapoi. Maana hawapoi, maana hii hamasa inaenda hivi hivi mpaka 25. Lakini hawatoi, jimbo lao litabaki salama kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ni washukuru wote ambao wamefanya kazi kubwa